Tuombe Mungu. Nitaomba mukibembe. Tata abecha mwene ombe mbasha byose. Wamanyinyi lumu lusuku nibwe tunaobe mchino ngulu. Wamanyinyi nibwe tukimbila obe mchino ngulu. Wamanyinyi tutangila obe mchino ngulu. Tube ibutamba tukwatiliche tuite byounda hapana bitwaunda hapana byaunda yetu elongo na hapana byaunda yetu mitima. Kwatilicha makambo motenjwa ano luno lusuku nao engeleche bato bose batenjile ano lumu lusuku mbele yobe mbele ya bobe bosho mbele ya bamalaika nibwe batanga eno lumbaka lwa nyumba ya askofu tabaibiriri akawa mwitu akirusha ibirichi byalubiticha Anania na Safira. Yesu kwaticha mu makambo luno lusuku china Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Tusome Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza 5:8. Timotheo wa kwanza 5:8. Kama mmekwisha pata msome. Mwenye kuwa na Kiingereza aanze, wa Kiswahili afuate na wa Kibembe. Tunapenda nyinyi wote msome.
Tusome Timotheo wa kwanza sura 5:8.
Ndiyo.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini kama mtu asipochunga walio wake, na zaidi kwanza watu wa nyumba yake wenyewe, amekataa imani, na yeye ni mbaya kuliko yeye asiyeamini. Amen.
Amen. Lugha zingine?
First Timothy 5:8. But if anyone does not provide for his relatives, and especially for the members of his household, he has denied the faith and is worse than an unbeliever. Amen.
Amen. Ebembe.
Ebembe Timotheo wa kwanza 5:8. Nga mtu taonga yake bonde uwetakana kwake bolongo ile ahema mupacha na hali wasona uweta washapacha. Amen.
Hapa nimesimama na neno la Mungu. Nimesimama kunena yale ambayo neno la Mungu linasema. Paulo anasema ole wangu mimi kama nisikuihubiri Injili. Na Paulo anasema pia nina deni ya kuihubiri Injili. Amen. Na hapa kuna neno mtu mbaya zaidi kuliko mtu asiyeamini. Kuna mtu mbaya zaidi. Mkiswahili mwingine wanasema mtu mbaya sana kuzidi mtu asiyeamini. Mtu mbaya sana kuzidi mpagani. Ni nani huyu? Ni Mkristo mwenye afanye mapenzi ya Mungu. Iko mubaya kuliko mpagani. Mpagani anamshinda. Amen. Na mimi nimesema sitasema yangu, nitasema yale ambayo inatoka ndani ya neno la Mungu, Biblia. Mnajua barua ya Paulo kwa Timotheo, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili na Tito zinaandikwa ni barua za wachungaji.
Barua za wachungaji. Kwa sababu gani? Zinatoa mwongozo kwa wachungaji namna gani wanapaswa kutumika na namna gani wanapaswa kufundisha na namna gani wanapaswa waishi wawe. Barua hii ya Paulo kwa Timotheo, barua hii ya kwanza au waraka huu wa kwanza una mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza ni maonyo na mafundisho. Ina maana Paulo anaonya na anafundisha. Anaonya Timotheo na anamfundisha ufuate hiki. Jambo la pili la muhimu kubwa ni mwongozo. Anamuonyesha mwongozo namna gani utaongoza kanisa. Na jambo la tatu ni mashauri. Mashauri, anatoa mashauri. Na sehemu hii ya sura ya 5 ni hapa kwenye kuwa tuko kwenye mashauri, na ni Paulo anamshauri Timotheo. Maana Timotheo aliokoka baada ya Paulo, na Paulo aliona Timotheo anafaa kwa kusimamia kanisa, akampatia kanisa la Efeso alisimamie, aliongoze, na akamwonyesha utafanya hivi na kushauri fuata hii. Mungu asifiwe sana. Na ukisoma Timotheo wa kwanza 5:1-9, ni hapo ningependa tusome. Sijue kama sauti yangu ni kubwa. Sauti iko kubwa sana ya walimu wetu walitufundisha wakati tunasimama mkanisa, sauti yako ifanane, iwe ilingane na umati wa watu. Kama watu ni wengi, sauti iwe kubwa. Kama ni wadogo, sauti iwe ndogo, hata wakati wa kuomba, hata wakati wa kufundisha. Lakini siku nyingi sana tunasahau ile yote mafundisho. Timotheo wa kwanza 5:1-9 kwa vesi ya kwanza inasema, mzee mwanaume. Kuna watu pale, kuna mzee mwanaume, kuna mzee mwanamke, kuna mvulana, mvulana ndio kijana mwanaume, na kuna msichana, msichana ndio kijana mwanamke, kuna mjane, mjane wa kweli, kuna mjane asiyokuwa wa kweli, mjane feki, na kuna mtu mbaya zaidi. Amen.
Amen.
Na hii ndio Paulo alishauri Timotheo. Alianza na mzee mwanaume akamwambia hivi: usimkemee mtu mzee, bali msii kama vile angekuwa baba yako. Amen. Mtu mmoja asome ile 5:1. Tuko kwa Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza.
Toolwa toolwa ela wachu shieta usongole teso.
Amen. Mzee, Kibembe anasema baocho, lakini mu Kiswahili anasema mzee mwanaume usimkemee. Biblia zimoja zinasema umsi, kama hii Kiswahili yangu inasema umsi. Kusi mukibembe ile ilombelela, ilombelela atata obibinu domo eta tomomona byasona Nishimu binabele byangene tata. Kile njo kusi ni unajinyenyekeza, unamuomba kwa adabu, unamuelekeza kwa adabu. Mzee, mwanaume mzee umheshimu. Hapa ni ndani ya kanisa. Na ni nani anasema? Ni Paulo anamwambia nani? Timotheo. Amen.
Amen.
Na kwa nini tunaisema hii? Atuambie mbunda watu? Hapana. Tunasema ndani ya kanisa kwa sababu nyinyi wote mtapewa mawazifa, labda kule ofisini, kule kukazi, labda itakuwa shuleni, labda itakuwa wewe ndio mkuu wa babondo. Mara nyingi sana tuko tunasikia wakubwa wa babondo wanakoseana adabu sana, na wanatia simu kama kitu cha kupigana. Lakini ipo siku Mungu atateua mbondo mwenyewe anaingia ndani ya hii kanisa asimamie wabondo. Amen.
Amen.
Mimi nawaombea hili na uwaongoze kufatana na hili neno la Mungu. Na kama wewe utaweza kuongoza tarafa letu la Fizi siku moja, ufuate hii administration yote iko ndani ya Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kinajieneza, kiko polyvalent. Mzee umuonye kama baba, usimkemee, usimkemee mbele ya watu. Kuna wazee wengi sana wana vituko, watukutuku sana, lakini kama wewe ni kiongozi wake umuelewe. Amen. Usimkemee. Kama yeye ni mtukutuku sana, anatomboka na wewe unatomboka, mtagombana. Na kugombana hapa mkanisa njoo aibu. Na kugombana wewe mwenyewe unasimamia watu, njoo uanze kugombana nao. Sasa, lakini yule mpasiri wetu hana hekima, lakini huyu muongozi wetu hana hekima. Tunasema nini? Mzee mwenye kama nani? Tertio. Wazee uko nao, waonye kama subi wewe ndio unasimamia maombi yetu. Kuna wazee hapa wakina Malenga, waonye kama baba. Wanasema mzee wa pili ni mzee mwanamke. Biblia walisema walipanga mu Kiswahili, lakini zingine wanasema mzee tu, lakini zingine wanasema mzee mwanaume, mzee mwanamke. Mzee mwanamke au wanawake wazee kama mama yako. Amen. Niko nasoma mule mu Biblia, niko pale pale tu. Sitoke kwa Timotheo wa kwanza sura ya 5 verse ya kwanza unashuka mpaka verse ya 9, njoo kwenye kuko hiyo vitu. Mzee mwanamke umuonye kama vile mama yako. Mwenyewe kuna miaka sawa ya mama yako, umkamate kama vile mama yako na umupe heshima kama vile mama yako. Ni Paulo anaambia Timotheo. Timotheo ni msimamizi wa kanisa, na Paulo ni kama mkubwa kwa Timotheo, na anampatia responsibility mukanisa, anampa mashauri ili atakapotoka afuate ile mashauri imsaidie na kanisa liendelee, liwe na amani na likue, lipanuke.
Tatu, anasema wavulana au kijana mwanaume, watendee vijana kama ndugu zako. Amen. Kama nini? Wewe mwanaume, huyu ni garçon kwa garçon mwingine, ni boy kama nyinyi kwa boy mwingine au kwa maboys wengine, uwatendee kama wanani?
Kama ndugu.
Kama ndugu. Nyinyi muko na Biblia yenu ya Kiingereza, msome mule Mkiingereza. Wakamate kama vile ndugu. Iko garçon, tungali kuba garçon. Kama ndugu, kama kaka. Kama kaka mdogo, kama kaka mkubwa. Tunaenda wasichana. Wasichana kama dada zako kwa usafi wote. Amen. Wasichana kama dada zako kwa usafi wote. Hapa kunaongezea na neno la usafi. Uwaheshimu vijana, wasichana, wachukue kama vile dada yako. Kama vile uweze penda mtu mmoja akamdharau dada yako, wewe usidharau dada wa mwingine. Tuko tunasikia? Iko haya. Iko haya. Na inaumiza. Tuko tunaingia na wewe mkanisa hapa, hatupendi uvifanye. Bahati mbaya unambebesha Sakina mimba, wewe mwenyewe tuko naye hapa. Sasa wazee wanakuita wanakwambia Sakina ashina chini, Sakina anakuwa mimba. Wewe unasema yeah, hiyo yenu yale hapa ila mtoto wenu mfupi. Lakini siku ile ulimuona yuko mfupi na ulimfuata pamoja na ufupi wake wote. Biblia inakuonya na ni mzuri sana naisema mbele haujabebeshana mimba. Amen. Kama vile hauwezi penda mtu mmoja amwharibishie dada yako maisha yake. Dada yako yuko anasoma, anapewa bursi ya serikali ya Amerika. Ngoja nitoe miwani inanisumbua. Nakumbuka siku tulikotoka kambini. Hapa kuna vijana wenyewe toka kambini. Mupo? Kuna mabinti wenyewe toka kambini. Kuna wazazi wenyewe toka kambini. Kama nasema uongo msimame mseme pastor unasema uongo. Nilipobandikwa mimi Pastor Mbekalo abandika. Benzetu wanafanya nini? Benzetu wanabarikiwa. Benzetu wanataka kusomesha watoto. Amkuwa mnasikia hiyo? Kama nasema bongo mseme nasema bongo. Bale bote wenye walibakia kule mkambi banasema sisi tumebarikiwa. Banasema sisi tunaenda kusomesha watoto. Mnasikia? Kila saa nishasema mambo ya masomo, siwaone tena bale wanafunzi baisha toka hapa. Mweye mlikuya huku msome. Amen. Mlikuya huku msome. Hii ndio opportunité. Msipitishe hiyo opportunité. Amen. Msipitishe hiyo opportunité. Ukisoma hapa, niko na myomba yangu mfupi sana. Na mimi niko mfupi kama myomba yangu. Ule myomba yangu alikuwa ananiambia masomo Inafanyika mtu aonekane mrefu. Amen. Mimi ningekuwa hata na gradi hapo Marekani, kama mtu mwanandoa yuko mrefu, hii maofisi yote ingenitambua na singekuwa ni kazi yenu nyinyi. Amen. Juu hii diploma hapa iko na valeur. Iko na valeur. Lakini nyinyi hamuoni, macho inafungwa kwa sababu hamtazami Mungu. Amen. Binti, nasema kwa mabinti, mchukue kama dada na usafi wote. Kama utamuoa umuoe kwa usafi. Na kama ukimwona yuko mfupi umwache na ufupi wake pale. Mungu aliumba kijana mwingine mfupi mwenyewe atampenda. Inaumiza. Unamharibishia masomo, unampa na mzigo wa mtoto, hajui nani atamchungia, unamtupa, anakuwa sasa wa kuolewa na si wazee. Atangoja bibi yangu akufe njoo niende nimuoe. Atakufa wakati gani? Wenzetu wa Wanyarwanda, kama binti anazalia nyumbani hawezi olewa tena na mvulana mwingine mpaka angoje mzee mmoja hivi, na mwenyewe alifanya vile ni wewe. Na itakuwa mbaya kama inatendwa na mtu wa kanisa na familia ya kanisa, na itakuwa mbaya kama ni kanisa hii yenyewe tunaingia hapo, hii yenyewe asikia hii Biblia. Mungu atuhurumie. Mtasema hapa nasema na ukali, ndio nasikia ukali, nasikia maumivu, ni kama mnawatendea watoto wangu. Amen. Tumeitwa na Mungu, tuheshimiane, tupendane. Kama mtoto mmoja wa hii kanisa yetu atasoma na kufika level ya juu, sisi tutakuwa na heshima. Unajua kama hii kanisa yetu inapata madaktari wawili hapa tu, unajua tutaikaa maini hivyo Batoto yetu benye bako hapa ndio wasema hapana, hatutaikala na hivi vile vitu ya sadaka vibaya, bakatuletea hivi. Bakasema hapana, hatutaikala hapa, kulikuwa kakitu kamoja kachafu sana, bakatosha. Kama tutakuwa na daktari, unajua atawaza nini? Unajua atatupangia nini? Wandugu, tusiwe watu wa kuzuia ile maendeleo ambayo Mungu ametuitia. Tuwatakie watu wote waendelee, kanisa lipanuke, vijana wetu watajirike, wakue, wachukue nafasi mzuri mzuri ndani ya familia, ndani ya serikali na penginepo, na sisi wenyewe ndio tutawalinda.
Amen. Amen. Amen.
Watu wa moja wanasema Wabembe hawasomake, Wabembe hawasomake, kwao hakuna masomo. Lakini Mungu anatutoa, anatuleta kwenye kwa masomo. Sisi tena ndio tunaanza haribu wale wa dada zetu, ndio tunaanza haribu wale wa kaka zetu, ndio tunaanza haribu wale watoto wetu. Tunajipenda hatujipenda?
Hatujipendi.
Ha?
Kutojipenda.
Pana, tukue, tubadilike. Watu wengine wanasema Wakongo hawaendelee. Wewe usiwe chanzo cha kuvunja ile maendeleo.
Amen.
Mtakie kila mtu apanuke. Sijue nakuwa mkali, sijue juu ya nini.
Mungu anihurumie na kanisa munihurumie. Nasema wazee waonye kama baba, munisamee. Wavulana waonye kama ndugu, wasichana kama dada. Na sauti yangu ilikuwa ishapanda sana, juu nasikia visirani sana ndani ya roho yangu, nina huzuni. Wanaingia kwa wajane. Wajane, mjane wa kweli, mjane wa kweli. Waheshimu wanawake wajane walio wajane kweli. Wajane wafanye nini?
Heshimiwa.
Wapewe heshima, wapewe heshima. Kuko familia yenye haina wajane hapa? Butanga wewe uko mshinani wewe. Mubashinya akamuna wajane. Wao ndio walipenda wa bwana hao wakufe. Mungu atuhurumie. Wale wajane wapewe heshima, wajane wa kweli kweli. Biblia inasema wajane wa kweli kweli ni wajane wenyewe waishafikisha miaka 60. Miaka ngapi? Biblia hapa hapa kwa hii sura inasema na awe ameolewa mara moja. Awe ameolewa mara moja. Hapana wakinume hapa aenda ntulume hapa ashimwendo na unge njoo anakuja. Hapana, ule haiko mjane wa kweli kibiblia. Mjane wa kweli ana miaka 60, mume alikufa, hakuchukuliwa na mtu mwingine, na kuolewa na mtu mwingine kama bwana amekufa sio kosa. Amen. Kanisa linapenda, kanisa linapana ruhusa. Biblia, Mungu, kama mume amekufa na ungali kijana, kuliko kuwaka moto afadhali uolewe. Ni Paulo anaambia Timotheo, mfuate hii maneno na nyinyi wafundishe wengine, mtawafundisha na nyinyi kwa wakati wenu. Huyu mjane aheshimiwe. Mara nyingi familia zetu zinakosea wajane haki, hasa familia za Waafrika. Mtu ametafuta mali yeye na bwana yake. Kwa mfano mimi na mke wangu hapa tunatafuta mali, tunajenga na kanyumba, tunanunua na kagari. Bahati mbaya nakufa. Sasa mdogo yangu anakuja, hii ni nyumba ya mkubwa yangu. Bibi anataka sema anafukuzwa, anaenda iko analia mtoto wa watu, anakumbuka tawi ya Papa John. Hiyo ni yake. Tena utaona wale wenyewe wako wanamfukuza ni watu wenyewe wanaingia mkanisa kabisa. Tabina hapa machana so twenda vitu vyashika. Mungu atuhurumie. Tufuate neno la Mungu. Alitafuta pamoja na mume wake, na mume amekufa, yeye iko responsable wa kwanza pale, yeye na watoto wake. Mbekalo amwikecha binuru mbakabwa. Mtapata vitu vingi huko na mtajenga manyumba kule na wengi tutafia hapo. Msigeukane. Kama nimetafuta mali na mke wangu, mimi nakufa mali nabakia kwanza kwa mke wangu. Sio mimi, ni Biblia. Na serikali za kwetu Labda zinajua hii, lakini wafata bikiweta wetu wabembe. Hapana, lakini sisi tuseme hivi kiweta wetu wa Kristo. Amen. Mjane feki. Mjane feki ni mjane kweli alikuwa anaolewa, mume wake amekufa, hajafikisha miaka 60. Huyu mwenda watu hivi ndio vyako. Huyu usimwandike kwa kitabu cha wajane. Mjane feki ni mjane anaweza kuwa hata yuko na miaka 60, lakini yuko na watoto au wajukuu. Huyu asiandikwe kwa kitabu ya kanisa. Kanisa isifanye huyu tutakuwa tunamsaidia. Lakini kama tuna mjane kabisa wa miaka 60, hana mtu wa kumsaidia, tangu leo tuanze kumsaidia. Kama wewe utapata sabuni, naye apewe sabuni. Amen. Hii ni mafundisho ya neno la Mungu. Na kama hatufanyi hivi, kanisa tunakosea. Mjane mwenyewe hana mtu, ina maana hana watoto, ina maana hana wajukuu. Ndio tunafika kwa kitu ya saba. Ndio vitu saba nimesimama navyo leo. Mtu mbaya zaidi. Mtu mbaya zaidi. Timotheo na Businga. Timotheo wa kwanza 5:8. Lakini kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani kwake, basi mtu huyu ameikana imani na ni mbaya zaidi kuliko mtu asiyeamini. Mungu atuhurumie. Hapa ndio familia. Kwanza, hakuna mtu mwenye anaombaka mie munitume mfamilia ya Bashinyaka, hapana. Mie munitume mfamilia ya Balala, hapana. Mie munitie mfamilia ya Babungwe, hapana. Mungu ndio anachukua huyo anamtuma hapa. Hosea amesimama hapa na mtoto wake, asema ingekuwa baba yake angemupa, lakini Mungu ndio alichukua akampa. Amen. Amen. Mungu alipenda huyo mtoto awe hapa, ina maana alelewe na hiyo familia yenu. Na kama mtu anakuja ndani ya familia yenu na amchunge, wewe Mkristo unakuwa mbaya sana kuliko mtu asiyeamini. Paulo anaambia Timotheo, uambie watu wachunge vizazi, wazazi wao. Kama mwanangu fulani umchunge baba yako. Amen.
Amen.
Kama mwanangu fulani umchunge mama yako. Bibi ya Mwesa leo hakukuja. Hii mahubiri ilikuwa inapenda akuje awe mfano hai ndani ya kanisa. Si mnajua bibi ya Mwesa? Mnamjua? Si alisimama hapa? Mama yake alikuwa California. Bibi ya Mwesa aishaolewa kwa Mwesa, lakini alisikia mama yake hana mtu wa kumsaidia California, akamuita akamleta wapi?
Arizona.
Arizona. Na mama yake alikuwa na mama yake. Mama yake naye akakokota mama yake. Wote wakaja kwa Mwesa ndani ya nyumba ya Mwesa. Amen. Mwesa alitimiza hii maneno. Mwesa ni mwalimu kwetu. Alichunga mama mkwe, anachunga bibi mkwe. Asante sana, tuko na Waswahili mzuri. Sasa itakuwa bahati mbaya. Vizuri sana namuona mtoto wa Mwesa.
Itakuwa bahati mbaya kwako kama mama yako anakufa, bibi yako anabakia, wewe sasa utupe bibi yako. Hii ndio itakuwa haya. Amen. Biblia inatuambia kama baba yako hayupo, wewe chunga sasa baba yake ya baba yako au mama yake ya mama yako. Na sisi wanaume tuko na makosa. Wanaume tuko na nini? Tuko na nini? Wewe unapenda uishi na baba yako, uishi na mama yako, eh? Unawanunulia manguo, sawa? Baba yuko hapa, mama yuko hapa, ni sawa. Sasa mama mkwe anakuwa ono nyumba cha ushamnoki. Mama mkwe ndio mlozi. Ni vile? Ni vile? Na si wanamke tuko na makosa. Acha niwaambie hadithi moja. Mama mmoja alikuwa na mume wake, mume wake akafa, akabakia yeye na mtoto wake. Na mtoto wake alisoma level ya juu sana. Ule mama alikuwa na kanyumba kake kule, akaona acha nitoke hapa. Akatoka pale, acha niende kwa mtoto yangu mwanaume. Huyu alikuwa mtoto wake mwanaume, siko na mwelekazi, bibi ya mtoto wake. Sasa anasonga bugali, ule mama anakuwa mzee, anasonga bugali. Kule kwetu hii sehemu yenyewe kulikuwa njaa, ampatia kabugali kadogo na kamboga kadogo kama ndagala buwili hivi na bulengalenga kidogo au bushu, anapatia mtoto wake. Sio hiyo uobe, uende mpatia bibi yako. Sasa mtoto anamuuliza, mama, kwa nini bugali yenyewe unapatia tate, mama wanaita tate, unampatia bibi iko kidogo sana, kando mboga kidogo, lakini baba bugali ya mkubwa, wewe ya mkubwa, sisi ya mkubwa. Sema, oh, enda sio mzee. Bazee biko jo buchichi bino. Bazee tabiko jamani. Tate yako alikuwa mzee, bazee walikuwa kidogo tu. Ule mtoto anaenda anampatia bibi yake na huzuni. Kule bibi hana la kufanya, anakamata na nao anakula kale kabugali. Kakamsaidia akafanya kama miaka mingapi, na ile hasira akafa. Mungu atuhurumie. Sasa ilifika ule mwanamke naye akazeeka, na yeye bwana yake akafa, na yeye akaenda kwa ule mtoto wake mwenyewe alikuwa anamtuma. Sasa ule mzee, ule mtoto akajua bazee walikuwa wanapewa kabugali kadogo na kamboga kadogo, na mama na yeye alishakuwa mzee, anamletea kabugali kadogo kamboga. Tu mwana wa bugali iko kidogo sana na mboga iko kidogo. Wewe ulikuwa unaniambia bazee hawakulaki ya mingi, si ndio wenyewe ulikuwa unafanya tate hivi na wewe si ukule. Mungu aturumie. Le tout se paye ici-bas. Kila kitu kinalipwa hapa duniani. Mungu aturumie sana. Kama mtu ajue kuwatunza wa nyumbani mwake ni mbaya sana kuliko wasioamini. Hapa Biblia inapenda kusema tutunze. Kama ni mwelekazi tunza. Kama ni baba mkwe tunza. Kama ni shemeji tunza. Ni haya maneno machache nilikuwa nayo, lakini mnisamehe nichukua muda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe tena. Tunashukuru sana, ibada letu linafika mwisho. Tuwima maadhimisho anasema kama anataka kuonana na vijana kisha kubana ibada, ataonana na vijana na tutaimba wimbo wa 143 na mzee Malenga ndio Tukisha hii wimbo, mzee Malenga anafunga ibada kwa maombi na anaombea hii msaada ambao watu wametoa. Ndio, karibu kwa kuimba wimbo wa 143 wokovu. Heri mtu anaye heri alinzi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake, heri yakini, yote ni yeye, roho na moyo
Nimeokoka, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Jitoa kwa Bwana Yesu na nilipewa wokovu wake. Huko mbinguni kuna furaha juu ya mtu aliyetubu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Sasa
naweza kumsifu Yesu na roho yangu ninafurahi, mimi si kitu mbele ya Mungu, bali ni yeye namshukuru. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Nimebatizwa
katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni, pia kinywani, nashuhudia pendo la Mungu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Amen. Karibu ndugu Malenga.
Tata Nzambe, totondi yo kotonda, tala bana na yo baye kokabela yo makabu oyo mpo na libala ya ndeko na biso oyo asala libala ya mwana na ye. Pambola yango, pambola moto na moto oyo atiaki mbongo oyo mpo kotangela yo Yawe. Papa, ekomi ntango ya kolongwa awa, tozonga mandako na biso. Batela biso na nzela, sala eloko nyonso ekeseni mpo tokoka kozala lisanga mpona kolakisa ke tozali bato ya Nzambe. Baba, totondi yo, batela bato nyonso bazalaki awa na bao batiaki biloko na bango mpona kokabela ndeko na biso oyo asala libala ya mwana na ye. Mpe bao bamoni te, pambola mpe bango bakoka kotia oyo nyonso toyoki kosala nsima. Ozala elongo na biso na kati ya nkombo ya Yesu toyoki kosenga boye. Amen.
Amen.
Yaburusha sowakerwa.
Bile binwa bya makala bya olusha.